Na ni siku nyingine nzuri tena ya Sports Recap. Karibu tena kujadili yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Kubwa zaidi leo tupo hapa katika kuweka sawa mjadala mkubwa ambao kwa sasa unazungumzwa kwa hapa nchini Tanzania. Mjadala mkubwa kwa sasa ni makocha wazawa. Ukiambiwa makocha hawa ni bora, kwa maana makocha wetu wazawa, utaweka orodha ya makocha gani? Tuko hapa pia kujadili katika mjadala ambao umekuwa mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini tukitoka hapa tutaenda huko kimataifa. Mjadala mkubwa ni namna ambavyo Real Madrid wameshindwa kuhudhuria usiku wa tuzo za Ballon d'Or zilizofanyika pale Paris nchini Ufaransa, huku wakishindwa kupeleka wachezaji wao ambao walikuwa wanashindania tuzo hiyo, huku mijadala ikiwa mikubwa, wakililaumu shirikisho la soka barani Ulaya kwa maana UEFA kwamba ndio ambao wameweka shinikizo kubwa kiasi kwamba kupelekea mchezaji wao kukosa tuzo hiyo. Hapa tutakuja tujadili kwa kina kabisa. Nikukumbushe tu, siko peke yangu, yuko mwenzangu hapa Mohamed Kisebengo Mogado. Tutakuja hapa tujadili mijadala hii kwa kina na kwa hoja ambazo ziko makini ili kuweza kukufanya wewe mtazamaji wa Sports Recap FGA TV uweze kupata kile ambacho kiko bora. Kama ambavyo nilivyokuambia hapo awali na nilivyokujuza pia namna ambavyo leo Sports Recap inakwenda kukuwekea kwa kina au kwenda kujadili pia kwa kina namna ambavyo mjadala unaoendelea juu ya makocha wepi bora, hasa kwa makocha wetu wazawa. Mtu akiambiwa wachezaji wa makocha wetu hawa ndio top top kwenye nchi yetu, na nini ambacho watu wanakizingatia kusema makocha hao ni bora. Ni naye Mohamed Kisebengo hapa, mimi ni Kiepo Benedicto, tuko hapa katika kuhakikisha kwamba unaweza kufahamu kile ambacho kiko bora. Ni mjadala ambao umevuta hisia za watu wengi sana, huku watu wengi wakijadili, wakijaribu kuona na kufikiria nani anastahili au makocha wapi ambao wanastahili kuingia orodha ya makocha watano bora ambao tuseme ndio makocha wenye mafanikio katika mpira wetu wa Tanzania na ndio makocha ambao wana wajibu wa siku moja kubeba tasnia ya ukocha kwa ngazi ya taifa. Kwa wewe Mogado, ukiwatizama makocha wetu wazawa, tufanye sasa na wewe upo katika sehemu ya mjadala, tukakwambia tupe orodha ya makocha wako watano bora ambao unaamini hawa wanabeba taswira ya sanaa ya ukocha hapa nchini.
Kiepo hilo ni swali gumu kidogo kwa sababu linahitaji jibu lililotulia, kwa sababu kuna mwingine akiinua gari la milioni 5 kwake ni mafanikio, mwingine akiinua gari la milioni 200 kwake ni mafanikio. Kwa hiyo umeona ni mafanikio hayaendani, kila mtu ana mafanikio yake. Lakini tukija kuongelea sasa kwenye upande wa makocha wazawa kwa ujumla, yes, tumekuwa tuna makocha wengi wazawa kwa muda mrefu na wote na kila mmoja amekuwa ana sifa yake tofauti, kwa sababu hata huko Ulaya tunaona makocha wapo wengi, lakini sio kila kocha huwa anazungumziwa kwa ukubwa. Makocha ambao wanazungumzwa miaka kana utaongea kina Jose Mourinho, watu wameanza kuwafahamu muda mrefu, Ancelotti, Pep Guardiola, yameona ni makocha ambao wanazungumzwa kwa muda mrefu. Alafu utakuja kutaja sasa makocha ambao wanachipukia sasa hivi, sijui kina Mikel Arteta, kina Marcelo De Zerbi, sijui kina Julian Nagelsmann, ni vizazi vipi ambavyo vinakuja kwenye upande wa coaching. Lakini ukija kwetu Tanzania inakuwa ni ngumu, kwa sababu majina mengi yanayozungumzwa ni makocha ambao wameishi sana kwenye mpira. Yaani sijui kama nitakosea, basi niko tayari kusahihishwa. Mpira wetu umeshindwa kuzalisha makocha wapya. Yes, mimi kuna kocha mmoja, kocha Xavi, anafundishaga timu za vijana, ni personal trainer pia wa baadhi ya wachezaji. Ni bonge moja la kocha mzuri sana. Mara nyingi kila timu, sana sana timu za taifa za vijana under 20, under nini anazoitwa, huwa anaenda na kuna kitu anakionyesha cha tofauti. Then baada ya huyo natafuta kocha mwingine labda kijana ambaye anakuja hapa nchini kwetu Tanzania, huoni. Kwa sababu gani? Coaching haijawa kivutio nchini kwetu. Yaani unajua, umeona sasa hivi kila kijana ana ndoto za kuwa mchezaji, kwa sababu ameshaona uchezaji unalipa. Ameshaona the way ukiwa mchezaji labda watu watakusifia, watu wataimba, yani unajua ile kuna ile popularity fulani mtu ataipata. Lakini mtu anawaza okay, nikiwa kocha nitapata nini? Yani kuna namna pia hii yani coaching career kwenye nchi yetu ya Tanzania kuna namna inabidi kidogo iwe decorative, yani iweze kukaa, yani sijui niweke lugha gani, lakini iweze kukaa namna ambavyo yani iendelee kuwavutia watu wengi. Kwa sababu ukija kuwazungumzia kwa makocha watano bora, mimi binafsi yangu ni pagumu, lakini yes, namba moja mimi nitamweka Juma Ramadhani Mgunda, Ankali, Pep Guardiola mnene. Yes, kwa muda mrefu alikuwepo kwenye football ya Tanzania, lakini naamini yeye ni moja kati ya makocha wachache sana wazawa ambao football philosophy yake inafahamika.
Moja, yani football philosophy yake, yes, kuwa kocha ni kitu kimoja, lakini identity yako ni ipi?
Watu kukufahamu wewe unacheza mpira gani?
Unacheza mpira aina gani? Hata kama umeenda kwenye timu ambayo haina wachezaji ambao wewe unatambua. Kwa mfano mtu ukimtajia Jose Mourinho, mtu anaona kabisa ile compactness, ile kupaki basi, yani mpira fulani mgumu, lakini matokeo unayapata. Nafikiri Jose Mourinho ndo ameweka rekodi ambayo bado mpaka sasa hivi haijavunjwa, na nafikiri itakuwa ni muda mrefu. Akiwa ni kocha wa Chelsea msimu wake wa kwanza, alimaliza ligi kwanza akiwa ni bingwa, lakini aliweza kuruhusu goli 15 pekee kwenye mechi takriban 30. Yani aliweza kuruhusu goli 15 pekee. Nafikiri hiyo record bado haijavunjwa. Kwenye namba 2 hapo bado unaendelea tena kutafuta, lakini kuna kwa ambao walikuwepo utamzungumzia Baba Isaya. Ya Baba Isaya ni aina ya kocha ambaye mara nyingi amekuwa ni savior, yani timu zikikaribiaga kushuka daraja, timu dakika za mwisho anaenda na kuna kitu anakionyesha. Mimi nilikuwa napenda sana ajidevelop zaidi ya pale. Pia hiyo ni changamoto nyingine ya makocha wetu.
Hawapendi kurudi darasani.
Yani hawapendi kurudi darasani, kurudi darasani kwao imekuwa ni changamoto, lakini hicho ndio kitu ambacho kinamfanya Guardiola pia aweze kusurvive mpaka sasa hivi. Ni aina ya kocha ambaye anaji-update kila siku. Namba 3 ni Mecky Maxime. Ya, moja kati ya kocha ambaye nampenda. Mimi Mecky Maxime namfananishaga na Jose Mourinho hasa kwenye upande wa misimamo. Yeah, Mecky Maxime ni aina ya kocha ambaye ana misimamo. Kile ambacho anaamini ni sahihi, basi haogopi kukitekeleza uwanjani au haogopi hata kukizungumza. Ni aina ya kocha ambaye ana misimamo mizuri sana. Then namba 4 nafikiri kwa sasa hivi nikija kuangalia, yes, namuona Mohamed Muya yuko pale, Don Carlo. Ni aina ya kocha ambaye kama ataendelea kufanya hivi, basi naamini Tanzania tutakuwa tumepata kocha mwingine bora sana ambaye even hata akikabidhiwa timu ya taifa kuna kitu. Wako wengi kwa kuwa tu nimeambiwa ni watano, yani nimejaribu kwa haraka haraka na wale ambao wananijia kwa haraka haraka, lakini ukweli ni kwamba makocha wetu wa Tanzania hawajaachana sana. Yani huo ndio ukweli tuzungumza, kwa sababu kuna mtu kama Selemani Matola sijamtaja, amekuwa bora sana mara zote kwenye kikosi cha Simba, unamuona yuko pale kama msaidizi, amekuwa ni kocha bora sana. Utazungumza sijui kuna somebody kocha alikuwa wa yani jina lake limetoka, lakini nikimkumbuka nitamtaja. Ni aina ya kocha pia ambaye mimi football yake nilikuwa napenda kuitazama. Alikuwa na, yani unaona timu inavyofanya transition, unaona timu inavyocheza uwanjani, identity inaonekana. So mimi naamini kwenye nchi yetu bado yani hakuna yule kocha ambaye aliyetokea akacement ubora wake, yani kwamba hii level yangu niliyokuwepo hakuna kocha mwingine anaweza kanifikia mimi kwa haraka.
Moja kwa moja.
Yani tukizungumza duniani, umeona the way labda level aliyoweka Pep Guardiola, yani kuna level fulani ameiweka, yani kuna statement fulani ameiweka kwamba huyu ndo Pep Guardiola, huyu ndo mimi. Kwa hiyo kama unaweza develop ufike hapo. So naamini makocha wetu waji update.
Sawa, umezungumza vyema sana. Umeweka ile orodha ya makocha watano ambao tunaamini wanaweza kutengeneza status yao kwenye mpira wetu wa Tanzania na pengine wanaweza ni kuwa kioo. Tumezungumza kwamba baadhi makocha wapo wengi ambao wanafanya vizuri kama ambavyo umewataja hao kina Selemani Matola, lakini wapo pia makocha wengine, wapo kama kina Julio Tiela pia baadhi ya timu aliweza sana kurescue baadhi ya timu zishuke daraja akiwa akifanya mipango akifanya vizuri, akifanya hivi, lakini wapo makocha kama kina Ngaina Ngaina, wapo makocha wengi kama hao. Swala la msingi ni kwamba matamanio ya watu wengi ni kuona makocha wetu hawa wanafanya vyema, na kama ilivyotokea kwa Dennis Nkane, kuna wakati akapata nafasi ya kufundisha Kenya. Tunatamani hawa makocha wetu sasa wapate nafasi waende huko nje. Mimi sitaki kuamini kwamba kocha kama Juma Mgunda hawezi kupata timu ya kufundisha katika mataifa ya hapa East Africa, labda timu ambayo pia inaweza ina compete kwenye nchi yake kwenye ligi yake. Lakini swali ni kwamba ni kweli hawa makocha wetu wanashindwa kutoka huko nje kwenda kupata changamoto mpya, au watu wanaowasimamia hawaoni kama ni opportunity kwao, au tuseme kuna namna ambavyo hatuwaangalii au wao wenyewe hawajiangalii kama wana opportunity ya kutoka nje pengine kuongeza uzoefu zaidi.
Mimi naamini kwa level ya makocha wetu ambayo ipo, ukija kuangalia labda soko la karibu, watu wengi wanaona ni ndani ya East Africa, ndani ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, wapi. Lakini hebu tuangalie football ya hizo nchi na football ya nchi kwetu. Sisi tuko juu sana kuliko wao. Huo ndo ukweli. Kwa hiyo mimi sidhani kama kwenda kwenye hizi nchi za yani kama kutoka watoke waende Uarabuni, wapi South Africa, ya sehemu ambayo zimetuzidi.
Wanahitaji kwenda huko Saudi, yeah.
Yani watoke huko waende sehemu ambayo tunaona kabisa yes, pale kocha ameenda Kuna kitu anaenda kujifunza, hata akirudi atatuletea kitu kipya.
Kwamba hata kama akienda kuifundisha timu iko chini huku mkiani, kitu atakielewa.
Yeah. Yeah, lakini kuna kitu ameenda kukipata tofauti. So unakuja kuangalia kwa level yao na huko wanapotaka kwenda. Inawezekana, kwa sababu huko pia kuna level za hali ya juu. Kwa hiyo kwa lengo, yani kwa madhumuni ya wao kwenda kule, inabidi waji upgrade kweli, kwa sababu kule pia kuna ushindani wa kutosha. Utazungumza, umeona kwa mfano kama Pitso Mosimane, kwa nini anaweza kusurvive kwenye football ya Afrika? Ikague CV yake, angalia timu alizofundisha, football philosophy yake iko juu.
Kwamba tu anabadilisha
Hii, yani yuko huku kwa sababu tayari kuna attachment alishaiweka kule. Mwangalie kama kocha wa Coastal Union kwenda hakupata ugumu, ameacha na Mamelodi, hakukaa sana akapata timu. Kwa nini? Watu walishaona nini ambacho anaweza akafanya. So bado mimi narudi pale pale, unajua mpira sasa hivi umetoka kwenye uwezo wa mchezaji binafsi, umekuja kuwa kwenye mpira wa kitimu sana, mpira wa kitabuni, mpira wa kimaelekezo. Ukija kuangalia kwenye history zamani, wachezaji wengi wa mabingwa ni wale walikuwa na uwezo binafsi, kina Pele, sijui Maradona, kipindi kile Lionel Messi kwenye ubora wake unaambia anachukua watu watatu, wanne, yani wachezaji wengi walikuwa wanatajwa ni wale wachezaji ambao walikuwa wanawanao sana, wanapiga chenga sijui watatu wanne, anascore na nini. Lakini sasa hivi football imekuja kuwa kwenye maelekezo, yani mpira unachezwa sana kwenye makaratasi, mpira uko sana vitabuni. Kwa kama mpira uko vitabuni, maana yake ni lazima usome ili ujue, kwa sababu kwenye football hakuna kitu kipya. Yaani utazungumza Sir Alex Ferguson alivyotamba na 4-4-2 yake, lakini ile ile 4-4-2 inakuja inabadilika. 4-4-2 flat, 4-4-2 diamond, sijui 4-4-2 attacking, defensive inakuja inabadilika. Ukija kwenye 4-3-3, yani ukija kuangalia sasa hivi watu wanacheza na back 3, sijui back 4, yani ni mifumo ile ile, lakini tu mtu okay, sasa hivi hebu tunacheza kwenye back 4. Tumtoe huyu mmoja asogee kati, tucheze kwenye back 3. Eneo la kiungo tumdrop down mmoja, tuwe tuna double pivot. Kwenye eneo la winga hapana, winga aingie sana kwa ndani, aongeze numerical advantage, tuwe tuna washambuliaji wengi, ma fullback wa overlap watengeneze. Kwa hiyo unakuja kuona ni vitu vile vile, lakini vinakuja kuongezewa spices, yani kuna viungo vidogo vidogo vinavyoongezewa. So vile kama hujaingia darasani ni ngumu sana kuweza kuvijua.
Makocha bora ambao wazawa ambao wakiwa wanafundisha mpira katika nchi yetu, lakini pia wamewahi kupita pia. Wapo makocha wengi ambao wameshawahi kupita katika mataifa mbalimbali kama Ami Nje ambaye kama unamkumbuka, lakini Dennis Kitan pia ambaye amewahi kufundisha pia katika mataifa kama Kenya. Kwa wapo makocha ambao boli wanalo, lakini hiyo ni orodha ambayo sisi FGA TV kupitia Sports Recap tumeweza kuiweka kama ni makocha bora wazawa kwa sasa. Wewe unaweza kutuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii hapo YouTube, unaweza kuandika kwenye comments orodha ya makocha wako wazawa, lakini Instagram pia unaweza pia kutuandikia FGA TV orodha ya makocha wako wazawa. Hiyo sasa imetupa wasaa sisi kwenda kimataifa, kwenda kuangalia mjadala mwingine ambao kwa sasa umeshika kasi kweli kweli. Mjadala mkubwa kwa sasa ni kwa nini Real Madrid walikataa au walisusa kupeleka wachezaji wao kwenye tuzo za Ballon d'Or. Tunafahamu kwamba kwenye orodha ya tatu bora ambao walikuwa wanakopiti, Real Madrid ilikuwa na wachezaji wawili kwa maana ya Vinicius Junior na Jude Bellingham. Kwa nini Real Madrid walisusia kupeleka wachezaji wao kwenye tuzo za Ballon d'Or? Wengi wanataja kwamba Real Madrid wanataka kujiona ni wakubwa kuliko waandaaji wa ile tuzo. Lakini hii inaweka tafsiri gani sasa kwenye ulimwengu wa mpira na wadau ambao wameinvest pia, lakini pia inasemekana walishindwa kuwaheshimu waandishi 100 ambao walikuwa wanapiga kura na kumpa Rodri tuzo. Nini ambacho Madrid wamekifanya na kinajenga taswira gani?
Unajua kitu kikishakuwa kina option, yani ufanye ama usifanye, uende ama usiende, alafu wewe ukachagua option yoyote, maana yake sidhani kama Madrid walifanya kitu ambacho ni kosa kama watu wengi wanavyozungumza, kwa sababu kuto kuonyesha kuwa huna imani na kitu fulani, hiyo pia ni hoja yao ya msingi, na sio wao tu. Tukija kuangalia baada ya ile tuzo kupewa Rodri, pia watu wengi wamezungumza vitu vingi sana. Watu wanasema kwa nini imekuwaje Rodri msimu ya yani, kila mmoja ametoa maoni yake, na mimi mara zote nasema kama yani tuzo ikishakuwa ya kupigiwa kura, sometimes haitoangalia ubora wako, kwa sababu kiepo unaweza kuwa ni bora kuliko mimi, lakini kama tushafika kwenye sehemu ya kupigiwa tuzo, kama mimi na watu 100 kunipigia kura, wewe una watu 50, maana yake mimi nitashinda kuliko wewe, japokuwa wewe ni bora kuliko mimi.
Stahili.
As long as kuna swala la kupigiana kura, naamini kila kitu kitakuwa tofauti. Kwa hiyo kama Ballon d'Or hizi tuzo anataka tena zirudi kama mwanzoni, zirudi kama awali. Unajua zamani Ballon d'Or ilikuwa hata mchezaji akipewa watu wana respect kule, unaona yes, huyu mchezaji amedeserve, ya kuna vitu amevifanya.
Kwamba he worked hard, yeah.
So hizi scenario zinapotokea, Watu tayari wanaanza kuja na assumptions za tofauti, watu wanaanza kuja na mawazo tofauti ya kwamba kuna mipango, kuna siasa zinaendelea na nini.
Kwamba kuna michezo inafanyika.
Na ukija kuangalia, nakumbuka kuna even hata baadhi ya tuzo nyingi za Ballon d'Or zilizotoka huko nyuma pia zilikuwa zina sintofahamu kama hivi. So wao yani watoaji wa hizi tuzo naamini wangetoa vigezo ili mchezaji uwe mshindi wa Ballon d'Or, labda kuwe kuna vigezo A, B, C, D.
Hapo pagumu.
Hapo akiviweka, naamini hata milio itapungua huko nje.
Hapo pagumu, maana kuna watu hawatoziona kabisa.
Na sasa yani wakitaka waondoe hizi sintofahamu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwa Real Madrid hakupeleka timu. Yani hawakupeleka mwakilishi, labda wachezaji wao hawakwenda. Mimi na Kepo hatujui Madrid wamefanya uamuzi wako huko Spain, sisi tuko hapa tutafahamu vipi? Lakini kigezo kubwa, kitu kikubwa kinachoonekana ni kwamba hawana imani na zile tuzo. Na mimi mara zote nasema hizi tuzo yani tayari zishakuwa za siasa. Yaani watu wengi wanaona hivyo, yani zishakuwa za siasa. Nani apewe, nani asipewe? Hivyo kwa hiyo hasa kama unaweka okay, waandishi 100 ambao wanapiga kura. What if kama kuna mtu tayari alishapenyeza bahasha za kaki kwa waandishi 100? Kwa hiyo yani tuzo mimi mpaka sasa hivi yani tuzo ambayo sinaga kelele nayo ni ya mfungaji bora. Yani kwa sababu iko wazi, funga goli nyingi unachukua. Lakini sijui mchezaji bora wa msimu, goalkeeper, even hata goalkeeper bora unajua bado nayo inafikirisha. Ukisema goalkeeper bora tumpate kwa clean sheet. Clean sheet sio jukumu la goalkeeper peke yake. Clean sheet ni jukumu la timu nzima. The way mnavyo defend, na ndio maana wewe pita tu kwenye ligi zote mpaka dakika hii, angalia magolikipa wanaongoza kwa clean sheet. Ni wale magolikipa ambao vile wa timu kubwa. Naamini kwenye football bwana, hizi inapofika swala la tuzo, hii milio tutaendelea sana kuisikia. Kwa sababu wengine wataongea kimapenzi, yes, wengine watakuja na maswali magumu yenye mashiko ambayo atakosa majibu. Ya, naamini aliyepewa Rodri tuheshimu kapewa, maisha mengine yaendelee.
Sawa, maisha mengine endelee, lakini miongoni mwa comment kubwa ambazo zimeendelea kutolewa, tumeona Pep Guardiola amezungumza pia akisema kwamba yeye anaamini waliopiga kura walifanya kazi yao, hivyo haamini hakimu kuweza kuhudhuria kama ni tatizo lolote. Wao anaheshimu maamuzi ya Real Madrid kuweza kuhudhuria tuzo hizo. Lakini comment nyingine kubwa zaidi ambayo kwa sasa inajadiliwa ni ya rais wa La Liga ambaye yeye anadai kitendo cha Real Madrid kuto kuhudhuria tuzo siku ya tuzo hizo kumedhihirisha kwamba Spain wote hawana heshima, hawana adabu, hawajaheshimu waandishi mia moja na piga kura. Kwa hiyo wanaamini ni utovu wa nidhamu kwa Real Madrid wamefanya. Yeye kama rais wa La Liga hajafurahia.
Unajua Javier Tebas ni moja kati ya marais wa mashirikisho ya mipira duniani mwenye misimamo mikubwa sana.
Yes.
Javier Tebas alifanikiwa kuisimamisha European Super League.
Yeah,
Javier Tebas, European Super League ambayo nyuma yake kulikuwa kuna vigogo wazito sana akiwemo rais wa Real Madrid Don Florentino Perez akishirikiana na aliyekuwa rais wa Juventus kwa kipindi hicho Ange Agnelli pamoja na wafuasi wao wengine.
kulikuwa na watu wengi sana. Perez,
Lakini Javier Tebas alikuwa na msimamo mgumu sana, moja kati ya mtu ambaye yani kwenye nyeupe anasemaga nyeupe, kwenye nyeusi ni nyeusi, hana kona kona. Mimi namuelewa Javier Tebas kwa nini kasema hivyo. Ameongea kama rais wa shirikisho. Na kitendo alichofanya Real Madrid kwa yani, ukija kuangalia kwenye muktadha ule wa ujumla, unaweza kusema kwamba hawajaziheshimu tuzo. Kwa hiyo yeye kama rais wa shirikisho ambao Real Madrid wapo na wanashiriki ligi yake ya La Liga, angekuwa pia yuko kimya, sidhani kama ingekuwa ni busara sana. Kwa hiyo yeye ameongea kuonyesha kwamba hiki alichofanya Real Madrid ni wamefanya Real Madrid, sio msimamo wa sisi La Liga.
Kama
Yani kile alichokifanya Madrid ni wamefanya wao kama wao. Hawana, yani sisi kama La Liga hatuhusiani na chochote. Kwa hiyo hapo namuelewa, yani ameitoa La Liga kwenye Real Madrid kwa kile ambacho wao wamekifanya Real Madrid kwa kutokupeleka mwakilishi wote kwenye tuzo za Ballon d'Or. Lakini pia naamini kama mtu alimsikiliza vizuri kitu alichoongea rais wa La Liga Javier Tebas, kuna pahala alisema kwamba linapofika swala la tuzo hasa za kupigiana kura, basi watu inabidi waheshimu maamuzi yoyote. Yani kwa wale ambao walisoma Cuba watakuwa wameelewa. Yani linapofika swala la tuzo alafu ni za kupigiana kura, tutegemee tu majibu yoyote, kwa sababu yule mwenye kura nyingi ndo atashinda, sio mwenye ubora.
bora
Mwenye kura nyingi ndo atashinda.
ndio atashinda.
Kwa hiyo mimi naamini Javier Tebas alikuwa sahihi kuongea vile ili kidogo kuondoa hizi sintofahamu, labda unajua kile, yani kile alichokifanya, kile kitendo alichokifanya Madrid, alafu La Liga pia wangekaa kimya, ingeonekana kama hao wanasapotiwa, yani kwamba okay, La Liga pia wameridhika na hiki ambacho Real alichokifanya, lakini yeye ametoka, ameclarify, ametoa kile ambacho alikuwa anatakiwa akiseme.
Wangekaa kimya.
Maisha mengine pia yaendelee.
Sawa, maisha mengine yaendelee, hivyo ambavyo tunaweza kusema katika siku ya leo Sports Recap, tukiwa tunajadili namna ambavyo mijadala mikubwa ya soka ilivyoibuka na kuona namna ambavyo tunaweza sisi pia kuweka neno letu. Utakuwa umepata pia kile ambacho ulikuwa unatamani kukifahamu, lakini pia wewe unaweza kutuandikia maoni yako kupitia YouTube channel yetu FGA TV, lakini pia unaweza kuandika pia kupitia Instagram yetu FGA TV, ukaandika maoni yako. Je, Real Madrid pia walikuwa sawa kukataa kuhudhuria usiku wa tuzo hizo au walikuwa wamefanya makosa? Unaweza kuacha comment yako pale, likawa ni jambo kubwa sana. Kufika hapa tunafika tamati. Ulikuwa nami Kiepe Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Bye bye mpaka wakati mwingine.